Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Alright. Yeah. Mpenzi mtazamaji, sijui unatusikilizia kutoka wapi? Ni ndani ya Mwamogusii TV, Enkoro y'Omogusii. Tiandara kiri gente kidogo ng'a Mwamogusii TV, Enkoro y'Omogusii. Aiga no murobori ng'a tusange nari tukurigira mang'ana onsi atuchokerene ase rongo rwaitu rwa Gusii. Timanyeti ng'a ng'ai oberete. Goko na kweyarigani gogoikaransa kwa sababu egento ekiya bono ngocha kere tiga nkobe kere egento eke. Naki ogwete amang'ana ayio? Amo, twende kazi.
Yes sir.
Cheza tu. Cheza kama jana. Hata kama hakuoni.
Au sio?
I say. Kama mbaya mbaya.
Ni kunoma sana.
Eh?
Ndio hivyo bana.
Au sio?
Eh, ni hivyo.
Twende kazi. Aha. Yeah.
Nabange twarorire bare nokwegena kwa Nyasaye batabire batemire.
Aha. Waitu. Ng'ai. Alright. Basi anaitwa msanii Amo, ni msanii ambaye ametamba sana lakini hujakutana na yeye.
No.
Sasa wewe ndo mwenyewe unamfanya atambe for the first time, lakini amesikika sikika hapa ndani, na pia ni kijana ama ni mtoto wa Speedix. Wengi wanamjua kama Speedix, I think Speedix wamjua. Tumeimba naye kule kwenye Mashujaa, ule wimbo ambao ulikuwa unasema Kenya, ulikuwa unasemaje? Kenya kitu kimoja ama nini?
Ilikuwa inasema ilikuwa ile ya Kikisii ama ya Kiswahili?
Si ile ya Kikisii, wachana.
Ile ya Kiswahili. Wewe ni shujaa.
Kikisii wacha. Mimi ni shujaa. Waona sasa, asante sana. Basi kijana yake huyo, unajua kijana anajua mambo babake anafanya.
Yeah.
Sasa moja kwa moja nataka tuingie kwenye mambo yetu ya kuongea mambo na usanii. Wajua jana juzi tulikuwa tunaongea mambo na yale ambayo yanatuzunguka sisi kama Wakisii, na ni program ambayo tulikuwa tunasema kwamba tusange, lakini program ile ambayo tunataka kufanya sasa ni ile program ambayo inajulikana kama Wajue Wasanii Wako.
Yes.
Wajue Wasanii Wako. Leo kabisa niko na ndugu yangu hapa, ana mapungufu kidogo ya kutoona, lakini wanasema kwamba disability is not inability, au sio?
It's not inability. Yeah. Ndio hivyo kabisa.
Ni juzi tu umetoka shule, au sio?
Ni hivyo.
Bado unasoma?
Nasoma.
Haya kabisa basi. Mara ya kwanza kabisa nataka tuingie kwenye mjadala wetu ama mada yetu yenyewe, lakini kabla tuingie tuzame ndani kule na tukiwaleta vitu kama hizo. Ama twende kidogo tena. Twende. Twende. Tuliza, tuliza, tuliza. Haya basi, ni kijana wako ngangari sana kabisa na ako naweza kuyafanya mambo ambayo si ya kawaida.
Kama kawaida.
Amo, nyumbani wapi?
Naam. Nyumbani ni Nyamira pale Kenyenya.
Nyamira kweli? Kwetu. I say.
Kweli kabisa. Kule West Mugirango pale.
Aha.
Kenyenya ndio kwetu nyumbani.
Okay.
Ila tu kwa sasa niko Kisii County.
Uko Kisii County.
Naam.
We mtoto wa nani sasa?
Mimi ni mtoto wa Kennedy Mong'are ambaye ni mtoto wa Geke wa Okero.
Geke. Okay, Geke wa Okero.
Yes.
Unaweza kumjua nani yule MCA wa nyumbani?
Ule yupi huyo?
MC wako yule yani MCA.
MCA. MCA najua ni Robinson Mocheche.
Robinson Mocheche. Na kiwete chingo majia anafanya kazi nzuri.
Sorry?
Ama huko katika mambo na politics, huko katika mambo na mambo ya kiroho, au sio?
Yes.
Basi safi kabisa.
Nashukuru.
Sasa unajua kuna wengi wanajiuliza maswali, wanauliza Amo akoje vipi? Mbona haoni? Amo, tatizo la kutoona ama mapungufu ya kutoona yametokea wapi?
Tatizo la kutoona, nilizaliwa tu nikiwa kwamba naona, lakini baada tu ya miezi 7 hivi wakaniambia kwamba nilipoteza macho.
Aha, vizuri.
So wakati nilikuwa kama sioni, ila nilikuwa nafikiri kwamba kila mtu ako kama mimi.
Aha.
So, kwa njia moja nyingine nikajua nikagundua kwamba kuna wengine ambao wanaona, kumbe kuna wengine ambao wako na macho.
Aha. Aha.
Baada ya kujielewa vizuri, kwa vile nilipoteza macho nikiwa mtoto sana, singeweza kukumbuka huo wakati.
Yes. Aha.
Ila tu wakati nilikuwa kama sioni, na wakati nimeshajielewa kwamba nikagundua kwamba kuna watu ambao wako pia na macho.
Ni ulikuwa unasema kwamba tuko katika ulimwengu Wa watu ambao wana macho na wengine Sasa wewe mwanzo ulikuwa unadhani kwamba watu wote hawana macho.
Na wengine hawana macho. Hivyo kwa mfano, naam, nilikuwa nafikiria watoto hawana macho. Naam.
Aisee. Lakini ukaja kugundua ukasikia kwamba kuna wale ambao naona.
Yes.
Okay. Ukiwa katika hali hiyo, kuna vitu ambavyo una imagine vinakaa hivi na hivi ama unapata image.
Naam. Sisi inategemea sasa, kwa mfano kama ni surface yenye tunatembea, labda tukifika mahali fulani tunatumia hiyo texture ya hiyo surface, kwamba kama ni rough tutajua ni lami, ama iko na milima milima, mabonde, hiyo tutajua ni pavement ambayo ni kando ya lami, ama mahali kama sasa hapa ambapo tumekanyaga tutajua ni veranda kwa sababu iko smooth, you know.
Yes. Iko smooth. Okay,
So hivyo ndio tu njia tumeadapt kwamba hii ndio njia tu yetu sasa tu, hakuna kitu kinachotushinda, vitu vyote tunaweza fanya.
Aha. Okay. Aha.
Na kwa njia hiyo Mungu tu alituumba akijua kwamba unajua hawezi kunyima kila kitu, atakupatia kitu kingine akunyang'anye kingine.
Kweli. Kuna kasenzi anakupatia. Aha.
Yeah.
Vizuri sana. Basi ni Amo, wewe mwenyewe uenda ukasema kwamba kweli maana sawa hivi vipi, lakini ashakuelezea kwamba Mungu hawezi akakunyima kila kitu, kuna kasenzi anakupatia tu, na kuna baadhi ya mambo ambayo unaweza kufanya watu kama hawa, wewe mwenyewe ukasema kweli, mbona mimi siwezi kulifanya jambo kama hilo?
Naam.
So Mwenyezi Mungu yeye anafanya mambo kwa njia zake tu, yani uweze ukaelewa. Sasa Amo, tuje kwenye mambo na mziki sasa, mambo na uimbaji, mambo na koli ya kuitwa kwamba upate kuwa mtumishi wake Mwenyezi Mungu kupitia kwa njia ya uimbaji.
Naam. Naam.
Vipi sasa umeanza kuimba kweli Amo?
Okay.
Imekuwaje?
Nilianza kuimba nikiwa mtoto mdogo sana, hata kabla sijaenda shule.
Yes. Aha.
Kwa vile nilikuwa naangalia, nilikuwa najua tu, nasikia vile baba na mama wanaenda
Kanisa.
kanisani, wanaimba.
Yes.
So baadaye nawaambia pia mimi nataka kuimba. So hata kama nitarudia ule wimbo ambao wameimba, bora nimeimba, nitakuwa nimetimiza haja yangu kwamba nilikuwa niimbe.
Aha. Bora uimbe. Aha. Ah.
So ikawa niko hivyo mpaka wakati niliingia primary school, nilisomea hapa Nyakoe.
Yes. Aha.
Primary school yenye ilikuwa inaitwa Rehema, ambayo ilikuwa na department ya watu kama sisi, although ilikuwa somehow mixed na wale wenye ambao wanaona.
Rehema. Yes. Aha.
So nikaingia hapo, nikiingia class 2, siku moja kulikuwa na matayarisho ya kipindi fulani ambacho ni huwa kinakuanga mwisho wa mwaka cha kuombea wana darasa la 8. So kukawa na matayarisho, baadhi ya madarasa mbalimbali wakakusanyika kila mahali wakifanya practice.
Pause kidogo.
So
Aha, katika shule hii sasa ikawa kwamba
kuna practice ya wana darasa la 8 ambapo watu wanajitayarisha, madarasa mengine yanajitayarisha kutumbuiza wale ambao watakuja hiyo siku.
Yes.
So nikawa nimeenda kwa mojawapo ya darasa ambalo lilikuwa limefanya practice. Nikapata mwalimu fulani akaniambia, hebu tuimbie wimbo fulani wa Pamela wa Ringtone.
Aha. Aha.
So nikaimba nikipiga ngoma.
I see.
So wakati wakasema, wakafurahi, wakakuwa amazed, wakasema
Pamela, wimbo moja huu, Pamela njoo kwa Yesu.
sawa sawa.
Uko tayari twende kazi?
Niko sawa.
Sababu tunaweza tusikie vile ambavyo ulifanya kweli. Pamela, twende kazi basi.
Kweli. Sawa. Jamani inaniuma mimi nikikumbuka Pamela niliyemjua, sasa yeye hueleweki. Sunday school tulishinda pamoja, shuleni tulikuwa kwa siyu, mpaka wakati tulimaliza shule ndipo hapo tukapoteleana. Alinifanya nimjue Mungu, juu ni yeye alinihubiria, mara yeye akaanza kuwaka kanisani akapotea. Sasa yeye huwa analewa, mtaroni pia analala, polisi wamemshika pia wao hata wamechoka.
Ewa ya nabii umechoka, njoo kwa Yesu.
Pamela njoo kwa Mungu wo, bado anakupenda.
Aha. Oh yes.
Ni nini unachotafuta kwake Mungu wezi pata.
Sawa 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 Mo. Naona wimbo wa kujua.
So walimu
Mimi nilisikia kitambo sana.
ilikuwa kitambo.
Najaribu kufuata, kumbe mimi nimesahau. Na bado memory yako iko sawa.
Ni kweli.
Unaona sasa kuna kitu ambacho uko nacho na mie sina.
So
Waona sasa? Kama memory unaona iko sawa.
kazi ya Mungu hiyo.
Kazi yake Mwenyezi Mungu. Haya haya.
So ikawa kwamba wamefurahi, wakaniambia huu ndio wimbo utatuimbia hiyo siku.
Sasa ikawaje? Aha.
So baadaye baada ya kumaliza kuimba, Hiyo siku ikafanyika, ikatendeka kwamba nimeitwa nikaimba na nikarudi nyuma nikafikiria kwamba kumbe naweza imba. Kwa sababu inakuwaje kwamba nimeimba hapa na watu wameshangilia vyema.
Yes.
So ikanipa motisha.
Okay. So that's when you discover that you can sing.
Naam.
Okay.
So kuanzia hapo kaanza kufanya mikakati ya kutunga nyimbo.
Aha, sasa wimbo wako wa kwanza ulikuja kufanya lini?
Naam. Wimbo wangu wa kwanza nilifanya nikiwa darasa la 7.
Really?
Karibu 2016 pale ama tu.
Wimbo upi?
Yeah. Wimbo unaitwa Mwenye Nguvu.
Mwenye Nguvu.
Naam.
Twende.
Mungu mwenye nguvu, jina lako litukuzwe, nasema Mungu mwenye nguvu, jina lako liinuliwe. Mungu mwenye nguvu, jina lako liinuliwe, nasema Mungu mwenye nguvu.
Mwenye nguvu. Asante, asante, asante. Amo, pause kidogo.
Yeah.
Amo, twende.
Sawa.
Safi.
Yes.
Twende kazi. Alright. Mpenzi mtazamaji, basi tuko kwenye studio ambazo tunapiga kwa mpigo na tuko na msanii ambaye anaitwa Amo. Amo, jina la pili ni gani?
Hata nilianza na Amo Msanii ndilo jina.
Amo Msanii ndo jina, lakini sasa jina lenyewe lenye kwenye ID
Yenyewe ni mwenye Amos Simi Kennedy.
anaitwa Amos Simi Kennedy.
Kennedy. Yes.
Basi ndo yuko kwenye studio zetu hapa za Mwamogusii TV na ni kipindi ama ni program ambayo inajulikana kama Mjue Msanii Mwenzio. Najua kuna wasanii wengi katika maeneo ya Kisii na wajui.
Naam.
Sasa ni wakati mzuri ambapo tunamtambua kijana ambaye anajulikana kama Amo Msanii.
Amo Msanii. Yes.
Anajiita Amo Msanii kwenye vyombo vya mziki. Ukimpata pale YouTube utampata na Amo Msanii.
Yaani AMO space AMO space msanii.
MA. Aha, basi habari ndio hiyo.
Yeah.
Ukitaka kumtafuta jamaa mpate hapo. Lakini Amo nilishatangulia kuambia kwamba Amo ana mapungufu ya kuona na lakini Mwenyezi Mungu amemwezesha, na tukasema kwamba disability is not inability, kwamba kuna mambo ambayo yanafanyika na watu ambao wako na mapungufu na wewe mwenyewe ukashinda kweli.
Is not inability.
Mambo haya yanatendeka vipi? Lakini Mungu naye ni nani?
Yeah, Mungu ni mengi bana.
Maya Mungu ni mengi. Ya kuku ndo nini? Mayai peke yake.
Mayai.
Haya. Basi kwa tushafanya mambo na introduction na tulikumbuka watu wa Facebook tukasema hapana, hatutaki mambo haya wapite, tukaona tu wacha tu log in ndani ya Facebook na kuna wale ambao labda wanatutazama wakati huu na wanahitaji kutusikiza wakati huu. Amo, tuko live kwenye Facebook eh?
Naam. Yes. Naam.
Sasa kuna wale ambao walikuwa wanataka kupea mambo na koda wako hapa. Lakini sasa tuzame twende kwenye wimbo ambao ulifanya wa kwanza kabisa.
Okay. Naam.
Wimbo ule unaenda vipi?
Unaitwa Mwenye Nguvu.
Mwenye Nguvu.
Naam.
Aha.
Wimbo niliotoa nikiwa darasa tu la 7.
Darasa la 7. Mungu mwenye nguvu.
Yeah. Naam.
Aha, tupige kwa mpigo mwenye nguvu tu yani, kidogo tu yani.
Mungu mwenye nguvu, jina lako litukuzwe.
Aha. Oh yes.
Nasema Mungu mwenye nguvu, jina lako liinuliwe.
Jina lako lituku. Aha.
Mungu mwenye nguvu, jina lako litukuzwe.
Jina lako.
Nasema Mungu mwenye nguvu, jina lako liinuliwe.
Jina lako litu. Aha.
Yeah.
Ndo wimbo ambao alifanya, wimbo unanichanganya, najaribu kupiga hiyo kumbe ashaenda kwingine. Lakini ndo wimbo alifanya wa kwanza kabisa akiwa darasa la 7, na Amo ameanza kujitambua kama yeye ni mwimbaji wakati ambapo amepiga wimbo ambao unaitwa Pamela ambao ulikuwa wa ringtone.
Naam. Pamela Ringtone. Naam.
Hapo ndipo alikuja kugundua kumbe he can do music. Then akaanza mambo na kujifunza mambo na kuimba. Amo, tuje sasa kwenye wimbo wa pili ambao umefanya,
Naam. Wimbo wa pili unaitwa Msamaha.
Msamaha.
Huu wimbo niliutoa baada ya talent search ambayo ilikuwa inafanyika 2013 hapa Kisii.
Okay, wapi? Aha.
Ambapo wakati tulikuwa na Mary Otara kama women representative.
Oh, okay.
Yes, so wakanifanyisha kwamba nikafaulu kufanya wimbo huo wa pili kwa studio inaitwa Alka Production.
Yes. Alika Production.
Yeah.
Okay.
So huu wimbo upo kwenye mdundo.com kwa sababu hujatoka video.
Aha. Aha.
Kwa sasa nimetoa
Oh, uliweka audio, ukuwa umefanya video. Ata Aha.
uko YouTube ama mdundo.com. Tafuta tu Amo Amo Msanii, AMO space Msanii.
Amo Msanii.
Iko kila mahali, Amo space Msanii.
Aha. Hata utapatikana.
Yeah, tam.
Wimbo unaenda vipi?
Naomba msamaha kwa yale yote nimekosea mimi.
Aha.
Naomba msamaha kwa yale yote nimeyatenda mimi.
Mimi. Aha.
Naomba msamaha kwa yale yote nimekosea mimi.
Oh yes. Mimi naomba.
Naomba msamaha kwa yale yote nimeyatenda.
Aya, aya, Amo Msanii. Unaona kama kuna mahali umekosea?
Kwa ajili ya
Sasa unasema unaomba msamaha. Ndo nauliza kama unaona kama kuna mahali ambapo umekosea.
Oh, okay.
Yeah.
Kwa huu wimbo niliutengeneza kwa sababu ya ile historia tunayopatiwa kwenye Biblia kuhusu mwana mpotevu alivyokuwa ametembea nje na akaamua kwamba akagundua baadaye kwamba amekosea.
Aha. Aha. Okay. That's the point here. Aha. Yeah.
Kigundua the first sasa yangu mimi nasema, Mola wangu ninakupenda ila kuna changamoto zinazonisonga.
Yeah.
Yesu wangu ninakupenda ila kuna mateso ninayopitia.
Yes.
Shetani kaja karibu yangu na kuniondoa kutoka kwako we.
Yeah.
Akanitesa na kunilaghai, akaniondoa kutoka kwako we. Nimegundua makosa yangu, ndio maana mimi naomba msamaha.
Yeah. Yes.
Nikisadiki na kuamini kuwa Mola wewe utanisamehe.
Oh yeah.
So ikawa kwamba
Amo, inaweza sana, inaweza sana. Na kama unaimba hivyo vizuri na wimbo ukiwekwa, tuseme wimbo umewekwa kita music melody mzuri, si ni wimbo mtamu kweli.
nashukuru. Nashukuru sana.
Nina wish kama tungekuwa na wimbo huo kwenye tarakilishi hapa tungeucheza, lakini kwa sababu ya wapenzi wanatutazama hapa na labda tutaka wakupromote pia kwenye YouTube channel na labda wasikize nyimbo zako kwenye mdundo.
Naam. Yes.
So kwa sasa sitaweza kucheza, lakini wakitaka nyimbo zako kama wamependezwa waingie mdundo.com ama YouTube watafute Amo.
Naam. Waingie mdundo.com ama YouTube ukitumia Amo Msanii, AMO space Msanii, watapata kila kitu.
Aha, vizuri sana.
Naam.
Asante sana. Basi mpenzi mtazamaji, tuko na Amo Msanii hapa. Amo ana mapungufu ya kuona. Sijui kama Amo simu ni yako inalia ama ni ya mwingine.
Ni yangu.
Ni yako? Aha. Basi cameraman, you can check for us that. Mpenzi mtazamaji, asante sana. Na tuko kwenye studio na tunajaribu kuangalia safari ya mziki wa ndugu yetu ambaye anaitwa Amo Msanii.
Naam.
So Amo Msanii, tunataka tuje hivi sasa hivi tuseme kwamba umefanya albamu kama ngapi sasa?
Kwa sasa kwa sababu niko shule huwa sina muda mwingi vile wa kuendelea na huduma ya muziki.
Yes. Aha.
So kwa vile tu sina huo muda, niko na nyimbo 4 tu ambazo zimetoka video, ambazo ziko out.
Uko na nyimbo nne tu. Tangu zama umetengeza nyimbo nne tu.
Naam.
Aha, toka darasa la 7 hadi wakati huu umefanya nne tu.
Kwa sababu wakati mwingine unapata kwamba hela pia ni shida.
Aha. Aha, changamoto ya pesa.
So wakati ule ambao umepata hela ndipo sasa unaenda studio unafanya kazi.
Aha. Oh yes. Lakini nimeona juzi una video moja. Ama mimi niliona vibaya nikufananishe. Nimeona video, sikula ule wimbo ambao umetoka video.
Naam. Wakati upi wala?
Kuna wimbo nimeona wako uko na video.
Naam. Naam.
Ehe.
Huu wimbo nimefanyiwa tu kwa sponsorship ya mwimbaji fulani anaitwa Rosemary Viaki.
Oh yes. Oh yeah.
So yeye ndiye
Oh, mwimbaji huyo Rosemary akawa kwamba amekuzawadi yani utolewe video moja bure.
alikuwa ameona kwamba ni vyema alitolea hata angalau video moja.
Aha.
Hata nikitoka nje naambia rafiki zangu kwamba angalau kuna wimbo fulani kwa mahali fulani umetoka video kuliko bure.
Angalia wimbo wangu. Aha. Yeah, kweli niliona wewe kweli wimbo mzuri, wimbo smart sana.
Naam.
Alafu umesakata kule, nimeona umepiga umesakata rumba sana.
Ni kweli kweli.
Si.
Unajua lazima unamaanisha kila ambacho naimba.
Aha.
Hii ndio kazi.
Hebu twende hii mara moja.
Ni mengi tumeona.
Aya. Basi disability is not inability.
It's not inability.
Usimwone mtu haoni alafu ukasema kwamba hajui kucheza. Oh, huyu anapiga paka viunzi, eh? Anageuka na ukicheza utamkuta kwa mabegani mwako. Mungu wetu wa ajabu sana. Sasa Amo, tuseme kwamba umefanya nyimbo nne tu na umefanya kwa sababu labda tuseme kwamba mapungufu.
Naam.
Nyimbo unazo nyingi za kurekodi lakini una hela, au sio?
Naam, ninazo.
Aha. Sasa tuseme turudi kidogo kwenye, kwa sababu sitaki tuende kwenye tamati, tuende kumalizia.
Naam.
Nataka turudi kidogo kwenye mambo na masomo yako.
Naam.
Katika hali yako hii unaweza kusoma vipi?
Yes. Naweza kusoma. Kwa kusoma tunajua Kuna njia nyingi za kuandika.
Yes.
Kwa sababu hatuoni.
Huwa unaandika? Unaandika kabisa?
Naandika, lakini ila hazifanani na ule mwenye ambaye anaona. So kwa kuandika kwetu tunaandika kwa njia tofauti.
Yes.
Na kusoma tunasoma na vidole. So kuna yale maandishi ambayo yanatokea kwenye karatasi ambapo sasa tunatumia vidole kusoma hayo maandishi.
Okay. Hivyo ni sense tu yani. Okay.
So hiyo ndio njia tu. Kitu ambacho kimebadilika ni maandishi na kusoma, na hivyo vitu vingine vyote ni sawa na wale ambao wanaona.
Okay.
Naam.
Yote ni sawa.
Naam.
Na mtihani ukija kwamba wakati ambapo unatahiniwa ni ule ule tu yani?
Inategemea. Kwa mfano sasa tukiwa kwenye shule ya upili, kuna masomo ambayo hatufanyi kama kemia, ambapo sasa yanakuwa replaced na other subjects.
Hisabati.
Kama kwa mfano kemia tuko na subject inayoitwa home science.
Home science, okay.
So hiyo ndio tunafanya. So wakati wanatahini, wanaleta mtihani kulingana na yale masomo ambayo tunafanya.
Okay.
Naam.
Tuseme kwamba mtihani wenu wanaposeti wale watahini njia tofauti ya kwenyu.
wanauseti kwa ile njia tu ya kusoma, Ile njia ambayo tumezoea.
Aha.
Naam.
Vizuri sana. Mwafanya hesabu?
Hesabu pia ipo. Tunafanya.
Mwafanya.
Naam.
Vizuri sana. Basi, mpenzi mtazamaji, hapa hapa ni Mwamogusii TV, Enkoro ya Omogusii, na tutajaribu kuangalia mambo na wasanii na sanaa. Wasanii wetu wale wa Kisii ambao labda hamwajui. Ni mara yetu ya pili kuja kwenye mtandao kuwa live kwenye Facebook. Lakini kuna vipindi vingi ambavyo ungependa ungefuatilia kwenye mtandao wetu wa Prophecy Audiovisual TV, ama Mwamogusii TV, ama Pro Dennis Onyamo. Sasa, Mo, sitaki twende mbali. Nataka tuje kwenye wimbo ambao umefanya video na utuambie kwamba wimbo huu uko wapi, wale wapenzi wetu wakitaka kutazama, watakutazama wakiwa wapi, na kwenye mtandao upi na kwenye channel gani?
Huu wimbo uko kwenye YouTube channel.
Yes.
Na vile tu ambavyo nimewaambia, ukienda pale kwenye YouTube channel yangu, subscribe, Amo Msanii ya AMO space Msanii.
Yes.
Maana tu ndio tu njia pekee yake unaweza ni support nayo.
The only way that they can support you ni kuangalia wimbo na kusubscribe.
Share.
Okay.
Kitu kama hizo.
So msanii amesema kwamba kwa njia moja tu ya kumsaidia. Najua kuna njia mingi ambazo unaweza msaidia, lakini kwa njia moja ile ya kumsaidia kuanzia tu pale.
Kwa haraka tu.
Wewe ingia tu kwa haraka, yani hata sasa hivi tafuta Amo Msanii.
Yeah.
Alafu subscribe. Hapo kuna maandishi ambayo ni ya rangi nyekundu, ni hivyo? Haya, hapo chini tu subscribe, na hiyo ndio njia moja tu ya kuweza kumsupport Amo Msanii kwa njia ya haraka, ni ile ambayo tunasema ni emergency.
Yeah.
Au sio? Alafu ukipenda sana kazi yake huyu kijana, share. Irushe tu mahala popote ambapo unaweza kurusha.
Alafu pia niko kwenye Facebook account.
Aha, uko ndani?
Niko ndani.
I said you comment?
Tafuta Amos Amo Msanii.
Amo, unatuchenga hapa bana. Uko Facebook?
Niko Facebook.
How do you manage now to read the comments, to comment, to like?
Yes.
How do you do that?
Siku hizi kuna simu za kusoma.
Okay.
Ambapo sasa ukiingia pale inakusomea. Inakuambia kwamba hapa kuna comments. Hata unaweza jifungulia account hata kwa WhatsApp.
Yes.
Ila kwa WhatsApp sijafika.
Now how do you manage to comment? Maybe somebody asked you about something. How do you manage to do that?
Unajua sasa nimekwambia, ikiwa kwamba kuna simu ya kusoma, hii simu inasoma kila kitu.
Yes.
Ukiingia Facebook, inakuambia kwamba hii ni Facebook.
Somebody has,
Ukiscroll, yani inakupatia tu directions tu vile utaenda. So hata mtu akikutumia comment, inakusomea. Alafu
but you don't reply back. Okay.
Alafu sasa wewe ukifinya mahali, inakuambia comment nini sasa.
So how do you manage to comment? Do you write the comments?
Yeah, you can write a comment.
Really?
Yeah. Unaweza ingia hata kwa kuchat, huwa na chat.
I say, maajabu ya Musa.
So
maajabu ya Musa. Amo, kuna wale ambao wanaulizia namba yako ya simu. Labda wangependa tu mkuwe marafiki ama wakusapoti. Hebu tupatie namba hapa hewani kabla hawa wapenzi wetu watoke hewani. Namba ya simu.
Naam, namba yangu ya simu ni 0746
So 746 20 95 79.
20 95 79.
07 46 20 95 79.
46 20 95 79.
Kwa wale ambao wako pale wanatutazama, si tuwapatie break kidogo, kama yule wa kuandika namba aandike.
Andike.
Tusakate kidogo, au sio?
Ama vipi?
Twende. Woo! I say.
Mo, twende. I say. Waito. Ambao imetosha, imetosha, I say. Yaani unaweza ruka.
Bana.
Amo, you are not serious, man.
Lazima uchangamke tu.
Lazima tuchangamuke.
Yes.
Yaani kieleweke.
Kama kawa.
Basi ni ao msanii akisikia muziki unamuingia sana, hata fimbo anaachilia tu. Na anasakata kusakata. Maajabu ya Musa haya.
Kweli.
Sasa Amo,
So nilikuwa nasema hapo kwa Facebook account niko na codes za Skiza codes ambazo nimeweka pale.
ulikuwa unasemaje? Uko Facebook? Aha.
Huo wimbo ambao utatazama YouTube na
Ile Skiza code. Okay. Ile Skiza code uko nayo ni ya wimbo gani ama wimbo upi?
Ni nyimbo zote, lakini kwa sasa yenye imetoka video sasa ambayo ni hiyo Mwenye Nguvu.
Aha. Aha.
Kuna Skiza code ambayo ni 763.
Okay. Kwa wale ambao wanatutazama, if you want to promote this guy, na kuna hiyo Skiza code ambayo ukiweka kwenye simu yako huende ikamsaidia labda kupata senti ama shilingi moja kila siku, na hivyo ndio huo msaada tulisema kwamba ni wa dharura ama ni emergency ambao unaweza kumsaidia.
Na utakapofanya hivyo, unajua si bure, maana Mungu pia anakubariki kwa sababu na support kazi yake kuendelea mbele.
Aha. I see. Aha, ni kazi yake Mwenyezi Mungu.
So
Sasa nataka tuwape Skiza code, lakini tuwapatie format ya kuweka, kwa sababu ukiwapatia
Tutatumia format ndo kila kitu.
ukiwapa Skiza code na bado hujawaambia jinsi ya kuweka, itakuwa kazi ya bure.
Hawatajua. Ni kweli.
Unajua format ya kuweka?
Naam.
Moja kwa moja twende basi.
Unaandika jina Skiza,
Unaandika jina Skiza, unaweka nafasi kidogo.
unaacha nafasi. Alafu weka hiyo code 763
Weka code 763
88 90.
88 90.
Unatuma kwenda kwa 811.
Sasa send kwenda kwa 811. Kuna wana hawajashika Amo. Mbona tunakimbia na muda tunao?
Haya, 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 haya.
Haya twende kwa polepole sasa.
Andika jina Skiza,
Andika jina Skiza.
acha nafasi.
Weka nafasi tu kidogo. Aha.
Andika kwa numbers, andika 76
Enda kwa namba sasa hapo kutype 76 3 88 90.
3 88 90. Tuma kwenda kwa 811.
Sasa send to 811.
Yeah.
Asante kwa kuchagua Skiza code ya Amo Msanii.
Thanks so much. No, I appreciate maze.
Haya, sawa sawa. Sasa Amo, umewaambia watu waingie pale wa subscribe, au sio?
Yes.
Haya basi, wapenzi wote, kama utakuja close the video of this guy ama mmojaona kama haya, tafadhali kitu naomba ingia kwenye YouTube channel yake, subscribe, tafuta Amo Msanii hapo, subscribe.
Subscribe.
Ukipenda piga like, na ukipenda zaidi share.
To share. Naam.
Share the music.
Yeah.
Naambia mtu tu angalia wimbo huu tu promote huyu msanii. Sasa Amo, narudi nyuma kidogo kwenye masomo yako.
Naam.
Unafadhiliwa na nani kusoma? Je, elimu yako ikoje?
Kwa kusoma, shukuru Mungu sana nilifaulu nikiwa primary school.
Yes.
Nilipata sponsorship ya mtu fulani nikiwa kutoka class 1 mpaka 8.
Wow. Wow. Aha. Oh yes. Aha.
So nikasoma vizuri kwa hiyo academy ya Rehema.
So kuna mtu anakufadhili. Ehe.
Nikamaliza.
Ehe.
But baada ya kuelekea secondary school sikuweza kupata mtu wa kunifadhili, ila tu
Ehe. Oh my. So yeye alimaliza tu mambo na primary, story kaisha.
alimaliza tu na primary.
Yes.
Na unajua tu kwa kufuatilia, wazazi wakawa wamekata tamaa kiasi, so wakaachia njiani, so hawakuendelea kufuatilia hiyo procedure sana, ila aendelee kunisupport.
Aha. Okay. Aha. Okay. Aha.
Ila tu nashukuru Mungu kwamba niko salama. Ikizingatiwa kwamba kuna changamoto fulani, bado tu Mungu anaendelea kunisaidia, naendelea kusonga, naendelea kupiga hatua.
Now, how do you manage to clear your school fees? Maybe as your uniform. You said your uniform?
Kwa ajili ya school fees ama?
Umesema kwa sasa hivi uko kidato cha ngapi?
Ni wazazi ambao wanalipa kile ambacho wamepata.
Aha. Kifedha mko vipi? Unajiweza? Kifedha mkoje?
Wazazi wangu hawana pesa vile, wao ni evangelists, wako tu kwenye kanisa.
Aha. Wanafanya kazi gani? Aha. Ah, ni mchungaji?
Naam.
Vizuri sana. Mama anafanya nini?
So kwa
Baba na mchungaji?
wote ni wauzaji vitabu vya kanisa, so tunawaita evangelists.
Aha. Oh, okay. Oh, okay, okay.
Naam.
That's great. Kanisa ni lipi?
Mi ni Msabato, lakini ukiangalia nyimbo basi nashukuru Mungu.
Na vile tumeruka.
Na vile tumeruka hapa.
I say.
So kwa sababu ya hilo, unajua inategemea na mwito.
Wito.
Naam.
Yani it depends vile ambavyo Mungu amekuita. Kama amekuita kuruka, kukimbia haraka, wito ndo huo.
Ambavyo Mungu amekudirect. Imba hivi. So inategemea, na hatuwezi sema kwamba watu fulani wataenda mbinguni, watu fulani hawataenda.
Yategemea.
Tunasema kwamba wale ambao wanatenda kulingana na mapenzi ya Mungu Ndio wataweza kupata ufalme wa Mungu.
Na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Sasa swali langu la, okay, kwenye dini zetu tuna changamoto. Uende ukaruka ukaimba ukaambiwa kwamba hapa sivyo. Umewahi kutana na changamoto kama hiyo?
Ya kuruka.
Ya. Unaona tumeruka hapa. Labda muziki umekupata off guard na kanisani umeanza kuruka.
Ehe, ehe. Okay.
Umekutana na changamoto kama hii, labda ukaambiwa Amo, we don't do that here.
Kuna wengi ambao wamekuwa wakiniambia, unajua nyimbo zenye unaimba, unajua instrument zao haziwiani na kanisa yetu.
Yes.
Lakini nawaambia, unajua ni vyema kusikiza kile ambacho kiko ndani ya wimbo na kumchezea Mungu sio dhambi.
Oh yes.
Kwa vile unajua hata tukitazama kidogo kwenye Biblia, wakati watu walikuwa wakifanya makosa kitambo katika ile Torati ya Musa, Mungu alikuwa anatuma wale manabii wanakuja wanaambia watu kwamba hapana, hapa ambapo mmefanya ni mabaya, hebu badilisha.
Yes. Aha. Yes. Okay.
Lakini ukitazama vizuri tunaambiwa kwamba hata Daudi mwenyewe alicheza mpaka nguo zikafanya nini?
Aha. Aha. Zikararuka.
Na alikuwa anacheza zeze mpaka mfalme anapona.
Aha.
No.
Okay. So kwa hivyo tuseme kwamba umeadmire, yani uko kale ka spirit ka Daudi kalikuingia.
So mimi najua kucheza ni njia moja ya kusifu Mungu.
Aha.
Kwa sababu hakuna wa kuchezea mwingine.
Okay. Amo. Haya basi, mwenzangu yule ambaye anatutazama, tuko na msanii Amo, na wale ambao wanakuwa wanatafuta namba ya Amo ipo hapo, ipate hapo.
Kwenye screen na
Kwenye screen ipo. Na sasa tuje Amo, tutaka kumalizia kipindi chetu hichi kwa sababu ya muda. Tuseme kwa sasa una nyimbo nne tu.
kuna nyimbo nne.
Na ukasema kwamba una changamoto ya fedha, labda kutoa nyimbo zingine nyingi.
Ya kutoa nyimbo zingine. Ila tu zipo.
Aha.
Ningekuwa nimeendelea tu, ila nashukuru Mungu kwamba ataendelea kufungua milango ili niweze kuendelea kutoa nyimbo nyingi zaidi.
Yes. Nyimbo zingine.
Yeah.
Okay. Sasa kuna yule ambaye mpenzi mtazamaji akutazama sasa hivi, labda ungependa labda kusaidia kwa njia yote ile, kwa sababu si watu wote wanafanana. Kuna yule ambaye anaweza ona akaona upuzi kweli, na kuna yule ambaye anaona akasema kweli yule Amo, mimi mwenyewe nasikia kwamba nipate kufanya jambo.
Okay.
Ni lipi ambalo ungeweza kwamba wapenzi watazamaji wetu watazama, ni nini ambacho naomba toka kwao, ni nini ambacho nacho wataka kuambia kabla tutamatishe kipindi chetu na tupate kutoweka kwenye mtambo?
Ningependa kusema kwamba ikiwa kwamba kuna mtu ambaye anaweza kunisaidia katika kuendelea na shule ama kuendelea kuimbaji, hapo anaweza nipigia simu kwa ile namba ambayo niliweza kutoa hapo awali, ili tutaweza kuwasiliana, ili kwa njia moja nyingine niweze kusonga mbele.
Yes. Aha. Aha. Okay.
Na utakapofanya hivyo, Mungu halali pia anakutazama, ataweza kubariki na zaidi.
Okay. Asante sana.
No.
Hivyo umesema kwamba kuna yule ambaye ataguzwa tu akusaidie kupata kwa kutoa more music, upande wa masomo uko sawa wewe.
Nikiendelea kwa sababu siwezi acha masomo.
Yes.
Najua tu masomo ndio yatanifanya kwamba niweze kuendelea kukua na ujuzi zaidi wa kutengeneza nyimbo zangu.
Wow. Yes. Wow.
So kwa njia hizo, katika hizo njia mbili, mtu akitaka kunisaidia ni vyema, nitashukuru sana.
Asante sana.
Naam.
Basi mpenzi mtazamaji, tutoke kwenye mitambo yetu ya Mwamogusii TV na kipindi ni kimoja tu kwamba mpate kumjua yule msanii wako. Wasanii wengi ambao wametuzunguka kama hawajapata platform ama hawajakuja hewani ni vigumu sana kuwatambua. Ndio maana hapa Mwamogusii TV tuko kipaumbele.
Naam.
Iga tuli mutu mnomo huko bwesati. Ko baleta bali bali ama ninko ime ara bwegere banyare ko kumanyikana na tunyare kubwatirana asamang'ana aya yokurandia enchiri ya Nyasaye.
Ehe. Naam.
Leo msanii ambaye ni Amo amekuwa mtu wa pili kuingia kwenye Facebook channel yetu na pia kwenye YouTube channel.
Amo.
Kipindi hichi tulikuwa tunakifanya kitambo kwenye radio yetu moja ya Sayare, lakini tukasitisha kidogo kwa sababu tulikuwa tunajijenga pia. Kwa sasa tumerudi na ni kipindi ambacho kinajulikana kama Mjue Msanii Wako.
Naam.
Kama uko pale wewe mwenyewe ni msanii na unaona kwamba kuna ugumu, channel haipandi, wewe mwenyewe hakuna mtu anakusikiza, hakuna mtu ana like music yako, tutafute Mwamogusii TV, maana tuko hapa kwa minajili yako. Amo, tunaenda.
Naam. Nashukuru sana Mwamogusii kwa sababu ya hii platform.
Yes. Yes.
Najua si watu wote ambao wanafanya hii kazi.
Aha.
So hongera sana Mwamogusii, na Mungu aendelee ku enlarge mipaka yenu ili muendelee kufanya haya na mengine mengi.
Yes. Aha. Amen. Asante.
Nashukuru sana.
Asante sana. Ndio mambo ya mwisho hayo ya msanii Amo, na kwa ruhusa yake Amo, Nataka nikuchezee kipande kidogo sana cha wimbo wake, wimbo wa video, dakika, sitaki ifike hata dakika 1. Ukitaka wimbo wote, ukipendezwa na wimbo wote, tafadhali ingia kwenye channel ya Mo, kaangalia wimbo na pia subscribe, like and share. Share na pia ambia watu kwamba jamaa huyu anaanza, tupate kumsapoti. Kwa wale watu ambao watabahatika kuangalia wimbo huo kwenye YouTube channel. Lakini kwa wale wa Facebook nawachezea hii. Aha. Amo msanii?
Yeah.
Hey. Haya. Basi, wapenzi watazamaji, nawaaga na kuambia kwamba Mwenyezi Mungu apate kuwabariki, apate kuwainua kutoka kiwango kimoja Hadi kiwango kingine.
hadi kingine.
Panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu tena tutaweza kuonana. Lakini kwa sasa chukua namba ya Mo, unaweza ukampa moyo, unaweza ukamzawadi na chochote ambacho waona, na unaweza pia ukamuitisha friend request kwenye Facebook, kwa sababu simu yake inaongea, ata accept. Mkiongea naye, labda huenda ukawa msaada sana katika maisha yake na katika nyanja ya kimuziki katika maishani mwake. Wacha Mungu awabariki sana na tuonane wakati mwingine. Huyu anaitwa Pro Dennis Onyamo, baba yao. Ukiona kazi inaendelea pale, kazi kama hii, jua kwamba waanzilishi wako hapa. So tuonane wakati mwingine, tunaendelea kuweka mitambo. Sitaki kuongea. Bagotenga tubasa gwatorera enyoni riga. Tunakuja kwa mpigo na tutakuletea mengi, tumekubebea mengi. Ingia kwenye channel yetu ya Prophecy Audio Visual TV. Hapo pata mengi na yale ambayo hujawahi ona. Ingia kwenye channel nyingine, Mwamogusii TV, utaipata. Na ukiona hapo kwamba umeona umepekua vitu vyote vimeisha, ingia Pro Dennis Onyamo. Werore namang'ana buna agokorekana ase chinsemo chia Gusii. Igo togokora abande babwati. Si ni hivyo?
Ni hivyo, ni hivyo.
Haya, asante sana basi.
Nashukuru.
Wapenzi watazamaji, Mungu awabariki sana na tuonane wakati mwingine panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Asante sana, asante sana. Amo?
Asante kwa kuchagua channel yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.